Ibenge mpaka sasa hivi ana struggle kutaka kujua Yanga inachezaje, na tumekuwa wasiri sana pale Avic Town, hakatizi mtu pua yake pale, sio kuona hata kunusa German football inavyochezwa, sio kuona hata kunusa, hajanusa mtu pale football ya namna gani. Kwa hiyo Ibenge amesema kwamba hajui na anasubiri kuona kesho itakavyokuwa, na sisi kwetu kama Yanga hiyo ni faida kwa upande mmoja, tukiitumia vizuri tukaja kumuonyesha gusa achia inavyofanya kazi, tutapata matokeo mazuri. Lakini huo uzuri wenyewe kwa aina ya football tunayotaka tuicheze kesho, tunahitaji sana sauti za mashabiki. Ndio maana nilikwambia fuatilieni football ya Kijerumani ilivyo, namna ambavyo sauti za mashabiki zinasukuma wachezaji kupata matokeo mazuri. Na waahidi na ninawahakikishia mashabiki wa Young Africans, njooni kesho kwa wingi, inshallah itakuwa siku yetu ya kufurahi kesho Benjamin Mkapa. Na furaha yetu ikitoka hapa itakuwa ni furaha endelevu mpaka mwisho wa msimu inshallah.
Kwa kumalizia, unadhani kesho itafunika kuliko kesho kutwa? Au hujui kama kesho kutwa
Kesho kutwa nitumie fursa hii kwanza, tarehe 27. Tarehe 27 ni siku ya kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji na msemaji wa taasisi kubwa zaidi Tanzania, Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuambia wanayanga, hususan vijana wenzangu ambao tumekuwa na tabia ya kutokupiga kura. Kesho Young Z wote tuje Benjamin Mkapa tu enjoy. Baada ya hapo vijana wote tarehe 27 twende tukapige kura. Tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa ndio tunachagua maendeleo ya taifa letu kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo tafadhali asiende kuzurura mtu tarehe 27. Tubakie majumbani tupige kura, tuchague viongozi wa serikali za mitaa.
Kupiga kura si asubuhi?
Saa 10 kuna jambo hapa.
Tusubiri kila kitu mpaka matokeo, usizurure. Mtaa wako ndio mtaa ambao unaelezea maendeleo yako. Kwa hiyo wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, unavyopiga kura, rudi nyumbani, subiri matokeo ili ujue kura yako imemchagua kiongozi gani. Kesho ndio kuna football Benjamin Mkapa, ndio kuna tukio la mpira. Kesho kutwa kalenda, hata mama kasema kesho kutwa mapumziko, watu wapige kura. Wewe nani unataka kuhamisha ajenda? Mama mwenye taifa hili kasema kabisa kesho kutwa tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Watu wamezuiwa kwenda kutafuta riziki, yani hela ya kula, wasiende wapige kura. Wewe unasema waende wapi?
Kwa Mkapa saa 10.
Watu wanatakiwa waje uwanjani kesho. Kama mtu ana hamu na mpira ni kesho.
TV3. TV3. Game on.